Nafikiri kama ambavyo tuliahidi kwamba kuna watu ambao hawakufika kulingana na majukumu mbalimbali, lakini pia shida mbalimbali ambazo zinawakabili, na akiwemo mzee wetu ambaye tuko naye, nafikiri mzee Cheke, ambapo tumefika mpaka nyumbani. Nafikiri amekutwa na majanga, ana msiba ambao anao, kwa hiyo tumekuja pia kuja kumkabidhi kile kidogo ambacho kilikuja kwa Dabijou. Labda tutaweza kumpa nafasi angalau aweze kuongea mawili matatu. Karibu mzee.
Ni furaha kubwa sana kupata huo msaada kutoka kwa Bijou. Mimi Lwangila Cheke, mdogo yake ya Malanda marehemu, tumepokea mzigo na tumefurahi sana, na mzidi kuwa na moyo wa ukunjufu kusaidia wale wanayo opata matatizo mbalimbali. Asante sana, tunashukuru kwa yote.
Aya, asante sana, asante sana, asante wewe ambao unaendelea kutizama. Hii ni Masifa TV. Nafikiri bado tutaenda sehemu nyingine ambayo tutakwenda ukabidhi pia kila ambacho kilibaki. Asante.
Ekolo yo Bijou njolo kaka Isanju ali nebio da Marta Yakobo je nashukuru vitu vitulila anaola na bino longa ingele binge bya manga bino binile nabyo nashukuru ma washishi ela hata na saboni hata ibo hata yani nashukuru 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 anaola na bino ingele binge asante sana.
Haya. Wote wako sehemu moja ambapo ni hapa palipo na msiba, nafikiri naye ndo tumemkuta vile vile. Kwa hiyo ndio maana mzigo wake ameupata akiwa hapa hapa, kwa sababu bado analiza familia ambayo imekutwa na janga hili, maana naye ni jirani, ni ndugu wa karibu. Kwa hiyo ndio maana tumempa hapa moja kwa moja. Kwa wale ambao wako hapa, nafikiri tutaweza kukuta sehemu zingine manyumbani kwao. Asante sana, ungana nasi hadi tamati. Ndugu mtazamaji, nafikiri kama nilivyokuambia kwamba tupo kwenye zoezi la mlango kwa mlango kwa wale ambao labda tuliweza, ambao hawakuwajibika au hawakufika sehemu ya tukio, tumelazimika kwenda kufika manyumbani kwao na kuweza kuwapa mzigo wao. Kama nilivyokuambia, Masifa TV ni waaminifu, wanahakikisha kwamba huduma inafika kwa walengwa. Kwa hiyo hapa ni sehemu mojawapo ambapo tunakwenda kuacha ule msaada. Karibu. Unayoyashuhudia hapa ni kile kiasi ambacho kilitolewa au kiliagizwa kwa niaba ya mdhamini wetu Dabijou. Hapa tuko kwa Bibi Nabuchenchi, eh? Bibi Nabuchenchi, ambapo tutaweza kumpa nafasi
Na nani
aweze kuongea mawili matatu.
Juma na Bujenzi. Sasa naongea Kisandi, nashukuru, lakini nashukuru naziba meso sione. Nashukuru kweli, mnatusaidia, mnatulisha, mnatusoza, makule manga, nashukuru manga. Sasa nashukuru tena, muendelee hivyo hivyo, mwe mnatupatia, tuko hapa tusitwende fasi. Nashukuru manga manga manga, leo hii nitashiba, nitakula, ninashiba.
Ndiyo, ndiyo.
Hata shiba sipate maji ya kuvipikia, sikose mtoto nitaita hapa niende kunishotea kasenge kamaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Nashukuru manga abeza kubalika kubalika kubaliki ngendo mwenzi.
Amen.
Nashukuru manga naongeza kubalika kubaliki ngendo mwenzi.
Asante.
Nashukuru manga nakanya.
Asante. Asante. Huu umetoka kwa Dabijou, nafikiri kama unamfahamu.
Mwalimu, mtoto wa mwalimu wa pasteli wetu, lakini jina linanishinda, lakini najua ni mtoto wa pasteli Isanzu.
Aha. Aha. Safi sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nafikiri mzigo umefika kwa muhusika kama ambavyo umemsikia amesema. Kwa yeyote ambaye anaweza kuguswa kwa namna moja au nyingine, hawa ni watu ambao wana mahitaji. Kwa hiyo kama alivyosema, hatoke hapa nyumbani asubuhi hadi jioni kwa sehemu moja. Kwa hiyo wewe ambaye una riziki unaweza ukajisikia, na kupitia Masifa TV ni daraja tosha kuhakikisha ulicho nacho kinafikia walengwa bila kuwa na shida, bila wasiwasi, kwa uaminifu mkubwa tena mno. Kwa hiyo kama tulivyosema toka jana, Toka asubuhi na muda huu kwamba namba zetu ziko hapo, utaziona kwenye video zetu, unaweza ukatucheck ili kuhakikisha ulichonacho kinafikia watu kama hao. Asante na Mungu akubariki kwa utazamaji wako mzuri. Asante.